Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuonesha jinsi gani anasapoti vipaji vya wananchi ambao anawaongoza. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama tunakumbuka vizuri, alianza kuonesha kusapoti kwenye mchezo wa mpira wa miguu pale vilabu vya Simba na Yanga vilivyokuwa vinafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, yaani klabu bingwa barani Afrika. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alianza kununua magoli, alianza kwamba goli moja ananunua shilingi milioni 5, akaja milioni 10 na kuendelea. Vile vile Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameonyesha jinsi gani anasapoti vipaji hususan upande wa uigizaji, kwa sababu ye mwenyewe pia amewahi kufanya filamu. Filamu yake ya kwanza alifanya na Bwana Peter. Filamu hiyo ilipewa jina la Royal Tour, filamu iliyokwenda kwa maudhui ya kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo ndani ya Tanzania. Tuliona alienda kutambulisha mlima Kilimanjaro, alienda kutambulisha jamii ya Wamasai na kadhalika. Lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameifanya filamu nyingine inayokwenda kwa jina la Karibu katika kijiji cha Milele. Hiyo filamu bana amefanya na star wa filamu kutoka China. Filamu hiyo bado hatujapata nafasi ya kuiona, lakini amesema filamu hiyo itaenda kuingizwa maneno ya Kiswahili, lakini pia itaingizwa maneno ya Kichina na itaonyeshwa katika mji wa China. Kuendelea kusapoti upande wa filamu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa ahadi kwamba atawapeleka waigizaji kutoka Tanzania nchi ya Korea kwenda kujifunza namna uendeshaji wa filamu, uigizaji na uandaaji unavyofanywa na nchi hiyo. Tukumbuke kwamba Korea imeshika nafasi ya kwanza kama sio ya pili katika ufuatiliwaji wa tamthilia au na filamu ambazo zinafanywa. Tamthilia zao zimekuwa zinakwenda viral na waigizaji wao wamekuwa ni mashuhuri sana duniani kote. Sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliahidi kwamba atafanikisha zoezi hilo kuwapeleka waigizaji kutoka Tanzania kwenda kujifunza, na mpaka sasa ninavyoongea na wewe, waigizaji kutoka Tanzania wapo katika nchi ya Korea. Miongoni mwao waliokuwepo huko ni Wema Isaac Sepetu, Eliud Samuel, Dora, almaarufu wanamuita MC Madevu, lakini anaitwa Stanley Msungu yupo huko, Steve Nyerere yupo huko na wengine wengi akiwepo Idrisi Sultan. Wapo kwa lengo moja tu la kujifunza namna gani wanaweza kujifunza kutengeneza filamu bora kama zinavyochezwa huko Korea. Lakini tukumbuke kwamba miongoni mwa maombi ambayo wameomba mpaka sasa waigizaji kutoka Tanzania ni kuomba kupewa mafunzo hata kwenye chuo mojawapo cha filamu kilichopo Korea, na rais wa Korea tayari ombi hilo amewakubalia la kuwapatia mafunzo hata watu wachache ili ije kuwa chachu ya ongezeko la uandaaji wa filamu nzuri hapa nchini kwetu. Lakini mpaka sasa Tanzania ndio nchi pekee ambayo imefuzu kucheza filamu na watu wa Korea na South Africa. Filamu hiyo itafanywa na waigizaji kutoka Tanzania. Kwa hiyo tutegemee mazuri, kwa sababu mtu anapotoka nchini kwake kwenda kujifunza kwenye nchi nyingine kwa lengo tu la kuja kufanya vizuri, ina maana atakapokuja kuandaa filamu yeye ataandaa kitu kizuri sana. Tuwatakie tu kila la heri wasanii waliokuwepo huko, waendelee kujifunza na waje na maono mazuri walioyapata huko. Lakini pia kwenye moja na mbili, waigizaji au wasanii wanapofika sehemu hutaka kuandaa na wenyewe vitu vao ili viende na kuonesha umahiri wao. Miongoni mwa vitu ambavyo wamefanya ni Eliudi Stanley Msungu na Wema Sepetu wamekuwa wakicheza clip kadhaa ambazo zimekuwa zikivutia sana kwenye mitandao ya kijamii, na clip hizo wamekuwa wakivaa mavazi ya Kikorea na wakicheza kama Wakorea vile ambavyo huwa wanafanya. Japokuwa maneno yamekuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, comment zikionyesha kwamba kwa nini wasioneshe uhalisia wa Kitanzania, utamaduni wetu wa Kitanzania kutambulisha kule na sio kucheza utamaduni wa kule ambao tayari umeshakwenda viral, lakini wa kwetu bado haujafahamika sana.
Lakini nikujuze tu kwamba msanii anaweza kufanya kitu chochote ambacho yeye anaamini kitu hichi kinaweza kwenda viral na kitamuongezea thamani. Tukisema kutangaza utamaduni au kutangaza utalii, Idris Sultani anafanya hivyo akicheza kama mtangazaji na kutambulisha vivutio vilivyokuwepo ndani ya Tanzania, na kwa kufurahisha zaidi anaongea kwa lugha ya Korea. Bana, tuacheni ujuaji, tuache watu wajifunze ili tuendelee kupata elimu. Hii ni Masi Media, like, comment, share na subscribe. Thank you.
Hande. Hande.